Mheshimiwa Abdalla ameyasema hayo huko Wesha, wilaya ya Chake Chake, wakati alipokuwa akizungumza na watendaji pamoja na wadau wa uvuvi katika ziara yake ya mwanzo kisiwani Pemba.
Sisi kama wananchi, sisi kama wavuvi, tujitayarishe sasa, tukae pamoja na wananchi, tuanze kujiwekea, kuelewa, kujifunza namna gani tunaweza kushiriki katika uchumi wa bluu katika sekta hii ya bahari. Na si kubwa ni kupata mafunzo ya kwanza. Lazima uwe baharia, huwezi kupanda meli kule ukiwa si baharia. Lazima upewe mafunzo ya awali ya ubaharia, isije ikafika tayari investors wameshafika hapa wanataka kufanya hizi kazi, hakuna wafanyakazi. Ni lazima tujitayarishe.
Wakichangia katika mkutano huo, baadhi ya washiriki wametoa pongezi kwa Mheshimiwa Rais wa awamu ya 8 kwa kuamua kuwaweka pamoja kwa kusikiliza kilio chao walichomuomba wakati wa kampeni, pamoja na kueleza baadhi ya matatizo yanayowakabili ikiwemo kutoungwa mkono kwa wadau waliopatiwa mafunzo ya uendeshaji wa shughuli za mazao ya baharini.
Ya juu itapanda, na kama kuna mapungufu tunayajua mapema na tunarekebisha mapema.
Hii serikali au hii nchi ukawa nayo, sisi wavuvi tutaka ututeke kama wavuvi tuwe peke yetu. Mashahidi wangu wote hapa, na Dr. Omari alikuwa nafikiri siku ile tulipokuwa Sunset Beach, alisikia kilio hiki cha wavuvi, wakulima wa mwani pamoja na wako na wengine tulikuwa na watu wa viungo hapa, tulikuwa wengi katika makundi tofauti tofauti, lakini niseme namshukuru.
Mheshimiwa Waziri pia alitembelea soko la mboga na matunda Tumbe kwa lengo la kukagua na kusikiliza changamoto za wanakamati wa soko hilo.
Kwa watu wa 10,000 70 sana ya kuku pale shamba mjini. Hawezi kuvua, kwanza anatumia gesi na halafu ni lazima atumie mchanga. Visiwa vyote wakati wote miaka 10 ijao 30 ijao visiwa vitazama.
Tupate transformer ambayo itakuwa na umeme peke yake, na pia hilo tulipewa ahadi kwamba transformer tayari tutapata vyombo, lakini hadi leo bado swala hilo bado halijafanyika.
Nikiripoti ni mimi Asha Salim.